Mlango wa 12 wa kitabu cha Matayo. Tumesomewa kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 37. Leo ni wiki ya pili katika mlango huu wa 12 wa kitabu cha Matayo. Kichwa cha somo kinasema dhambi zisizo na msamaha. Dhambi zisizo na msamaha. Tungeweza kutoa hata vitu kichwa kingine tofauti. Sehemu ya kwanza ya maandiko tulianza nayo, tuliona habari za nyumba iliyofitinika juu yake. Leo hivi nyumba nyingi zimefitinika ndani yao. Unakuta ni nyumba lakini ndani hawana nia moja, wamefitinika au wanafitiniana au wanapelekana mahakamani ndani ya nyumba hiyo hiyo. Hiyo nyumba nayo haiwezi kusimama. Hilo nalo lilikuwa ni somo, lakini nikasema hapana, kuna hoja kubwa mbili na lazima zote tuziguse. Kwa hiyo nikaona ile ya pili ina uzito zaidi, ndio msisitizo wa somo. Dhambi zisizo na msamaha. Msome mstari wa 32 anasema hivi. Mstari wa 32 Mathayo 12 anasema hivi. Na naye mtu yeyote atakaye nena neno juu ya mwana wa Adam atasamehewa. Bali yeye atakaye nena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Hiyo ni moja ya dhambi ambazo hazisamehewi. Aliyesema ni Kristo. Aliyesema ni Kristo. Lakini ziko nyingine pia. Kwa hiyo ndio maana ya kujifunza neno la Mungu. Unajifunza kitu kimoja alafu unajifunza na vingine sehemu nyingine ili kusudi ile hoja iweze kukamilika. Ni maneno ambayo sio mepesi kimsingi. Somo kama hili, kitu cha kama hiki hakivutii watu. Na naweza kusema hutakuta kanisa lenye kuhubiri kitu kama hiki kwa sababu wataona kwamba Yesu aliyoyasema hayakuwa mazuri, hayavutii, kwa hiyo wanaweka pembeni, wanatafuta ya kwao, watahubiri siasa, watahubiri uchumi, watahubiri baraka za ajabu ajabu tu na nini na vitu vingine, lakini maneno kama haya hata kama aliyeyasema ni Yesu, kwao wanakuambia haya hayafai. Wala nyingine ni kama wanamfundisha Mungu namna ya kunena. Ni kama wanajiandikia Biblia yao. Kwa lugha nyingine naweza kusema. Lakini sisi hatutakuwa hivyo. Lakini kabla ya kufika kwenye hicho kipengele ambacho tumekiona kinaanza kwenye mstari wa 32, huku nyuma kuanzia mstari wa 22, mistari kama 10 ya kwanza ina kipengele kimoja kinachosema tunaanza na hoja ya kwanza ambayo sio hiyo tuliyoiona ya dhambi zisizokuwa na msamaha. Lakini tunaona hii inayosema, tunaanza na sehemu ya kwanza inayosema fitina mbaya ni ya ndani. Fitina mbaya ni ile inayotokea ndani. Na hii ndo tumesema ndo hoja inayotangulia kabla ya kufika kwenye ile ya pili. Hem, tusome kuanzia Mathayo 22 mpaka 24 anasema hivi. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu. Hiyo habari inapatikana pia kwenye kitabu cha Marko. Tutakuja kurejelea kidogo hiyo habari ya huyo mwenye pepo na aliyekuwa kipofu na bubu. Inapatikana kwenye Marko 3, mlango wa 3 wa Marko mwishoni na mlango wa 11 wa Luka. Amerudia hizo habari. Lakini tuendelee na hiyo hapo. Anasema wakati huo akaletewa mtu mwenye pepo kipofu naye ni bubu, akamponya hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Manake wakasema, Mafarisayo wakasema huyu pepo anayotoka ni kwa sababu tu huyu mtu ana pepo. Kwa hiyo anatumia pepo kumtoa pepo mwenzake. Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu yake, juu ya nafsi yake, hufanyika ukiwa. Ukiwa maana yake ni kupotea. Ni kitu chenye ambacho hakipo, ni mkiwa huo. Tena mji au nyumba yoyote, mji, sikiliza habari hizo, mji na nyumba, ukifitinika juu yake, juu ya nafsi yake, haitasimama. Na shetani akimtoa shetani, amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu.
Kidogo kuna maneno mengi ambayo yanatakiwa kuvunjwa vunjwa kusudi yaeleweke. Hoja kubwa ni kwamba Yesu anatoa pepo kwa yule mtu aliyekuwa bubu na ni kipofu. Anaona. Watu kama wakataka kumwamini Yesu anasema huyu ni mwana wa Daudi kweli. Na walikuwa wanajua kwamba Masihi au Kristo atakuwa ni mwana wa Daudi, atatokea kwenye ukoo wa Daudi, japo walifikiri kwamba atakuja kupigana vita vya mwili. Na sio kwa sababu Mungu alikuwa hakuwajulisha, hapana. Alikuwa amesema kwamba hatapigana vita, hatafanya nini, lakini atakuja kuwaokoa na dhambi zao. Na akasema ataitwa jina Yesu kwa maana kwamba ataokoa watu na dhambi zao. Lakini wao wakawa wanatafuta, kama leo tu watu wanatafuta mtu mwenye nguvu na kama ambavyo atakuja mpinga Kristo. Mpinga Kristo atakubalika kwa sababu atakuja kwa kutawala kimwili, wakati Kristo alikuwa anakuja kutawala kiroho. Anasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Sasa hoja ni hiyo kwamba watu wanataka kumkubali baada ya kuona vitu anavyowatendea na nini. Mafarisayo wako wanawaharibu, wanawapindisha. Ndivyo ilivyo leo. Watu wengi nikiri wa Kristo wengi wa hapa Tanzania wanamtafuta Mungu kweli kabisa. Na wanampenda kweli kabisa. Kwa sisi tunaopeleka injili nyumba kwa nyumba sehemu utakuwa umeona unakuta watu wanamtafuta Mungu lakini wanapotoshwa. Sasa sio kwamba wanapona moja kwa moja, kwamba ukipotoshwa na ukapotoka usifikiri kwamba uko salama. Lakini yote katika yote yule anayempotosha ana dhambi kubwa. Na sehemu nyingine Yesu anasema ole wenu Mafarisayo, anasema mmewekewa sehemu ya chini kabisa ya jehanamu, yani sehemu inayounguza zaidi. Kwa sababu ndio wanafanya kosa kubwa. Sasa watu kama wanataka kumkubali kumuita mwana wa Daudi, Mafarisayo wanawageuza. Kama ambavyo tunaona leo hii watu wanamtafuta Mungu lakini manabii wa uongo wanahubiri uongo. Sasa anawapa fundisho ambalo lina maana kwenye hili tukio lakini pia lina maana kwenye maisha yetu ya kila siku. Anasema nyumba kama na mji au kitu chochote kile kikifitinika ndani yake, kikiwa hakijaungana, hakina umoja, hicho kitu hakitasimama. Hiyo ndo kanuni ya msingi. Kwamba kama mnyewe mnasema kwamba shetani mimi nimetoa pepo. Mnajua kabisa hili ni pepo la shetani. Na mnasema ninatumia pepo kulitoa hilo pepo. Sasa huyo ni shetani yupi ambaye anapigana yeye mwenyewe ndani kwa ndani? Hawezi kasimama. Kwa lugha nyingine mtakiwa mwe na akili mjue kwamba kama ninampiga pepo maana yake ninatumia kitu ambacho ni kinyume na pepo basi. Sio kama tunapata. Sasa kanuni yake ni nini? Hem, tuende kwenye maisha ya kila siku. Maisha yetu ya kila siku. Maisha yetu ya kila siku Mungu ametupa vitu. Kitu cha kwanza kabisa Mungu ambacho ametupa uhai, nafsi. Baada ya hapo akatuweka ndani ya vitu vinaitwa familia. Familia ndizo zinatengeneza taifa, familia ndizo zinatengeneza kanisa, familia ndizo zinatengeneza jamii, zinatengeneza kila kitu. Watu wametengenezwa, wanatunzwa katika familia. Hata wanyama wa porini, nenda kaangalie masimba. Simba likiwa peke yake halina chochote. Lakini ngoja yaungane yanaweza kafika mpaka masimba 20. Nishawahi kuona masimba yanafika mpaka 20, yanavamia mnyama huyu. Mpaka unajiuliza yatashiba. Kwa nini? Kwa sababu familia ndicho kiunganishi cha jamii. Nimetoa mfano wa kifamilia. Lakini unaweza kutoa mfano wa kanisa vile vile. Unaweza tuangalie. Tutumie kanuni ya Yesu aliyokuwa anawaambia Mafarisayo kwenye maisha yetu ya kila siku. Ndio maana ya kujifunza neno la Mungu. Tutumie kanuni ya Yesu kwamba kitu kizuri, kitu kama familia imefitinika yenyewe. Leo hii utakuta kuna familia kwa kawaida inatakiwa iwe na baba, mama na watoto, labda na watu wengine wa karibu, lakini msingi wake ni hao. Unakuta huyu ana nia yake, huyu ana nia yake. Huyu anakuambia mimi malengo yangu nataka nikasome, huyu mwingine anasema nataka tukajenge familia. Huyu anakuambia tukafanye biashara, huyu anakuambia mimi nimepata uteuzi niko Dodoma. Yaani hawana umoja. Leo hii familia zimefitinika. Ni kweli sio kweli? Na hukuti familia ambayo haijafitinika nini? Ni ile ambayo inafuata kanuni ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11. Huu mstari kwa sijaweka hapa lakini ni msingi wa mafundisho yetu. Na anasema Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3 anasema nataka mfahamu ya kwamba kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume na kichwa cha mwanaume ni Kristo na kichwa cha Kristo ni Mungu Baba. Yaani lazima sehemu isiyokuwa na kichwa ni nini? Kuna mtu mmoja alitumia maneno mazuri nikapenda, ngoja na mimi niyatumie. Anasema kitu chochote ambacho hakina kichwa kimekufa. Kitu kisichokuwa na kichwa ni kizima kweli?
Lakini vile vile kitu kikishakuwa na vichwa viwili unaweza kusema ni jinamizi hilo. Ni kitu kisicho cha kawaida. Ulishawahi kuona mnyama ana vichwa viwili au yale masimba ya kwenye napenda sana masimba, I don't know. Kwenye kitabu cha Daniel huwa wanayachora unakuta lina vichwa vitatu na pembe saba. Linatisha. Leo hii nyumba zina vichwa vitatu vinne. Unakuta kuna kichwa cha mama peke yake, kuna kichwa cha baba, cha mke, sijui cha mume na nini. Maana ile nyumba inakuwa imefitinika. Haiendani na anachosema kichwa. Lazima kitu kiwe na kichwa kimoja. Nchi kama Tanzania tuna amani kubwa, unajua kwa nini? Sababu tuna rais ambaye ndio kichwa kabisa, ana mamlaka mengi sana. Wakati mwingine watu wanapiga kelele wanakuambia, "Oh, mamlaka yamezidi, sijui na nini." Na ukisha kuwa na mamlaka yaliyogawanyika, ile nchi haitasimama. Siko kwenye siasa na sihubiri siasa na sitamani siasa kwa vyovyote vile, lakini vyovyote vile lazima tuseme nini. Kwa hiyo bado tunaona msingi wa vitu vilivyoungana ambavyo havijafitinika. Sasa wewe jiulize kwa mfano atokee shetani anamtoa shetani mwingine. Hapo hawana makubaliano. Mmoja anajitawala dhidi ya mwingine. Huyo shetani hata simama na Yesu alichokuwa anasema. Lakini tutoke huko sisi tuende kwenye maisha yetu ya kila siku. Hiyo ni mfano mmoja. Tunaweza kuenda katika mfano wa kanisa. Zile institution au zile taasisi alizoziweka Mungu. Mungu aliweka taasisi ya kwanza kabisa, aliweka taasisi ya Adam na Eva. Mwanzo kabisa mapema kwenye mlango wa pili wa kitabu cha Mwanzo. Baada ya kuumba tu akaweka taasisi ya. Baadaye akaja kuweka taasisi ya kanisa, akianza na taasisi ya hekalu. Na hema ya kukutania. Hizo ndizo taasisi za kimungu za kushughulika nazo. Na kuhakikisha familia ikiwa vizuri na kanisa ikiwa vizuri, vitu vingine vyote viko vizuri. Vyote kabisa. Nani tuko pamoja? Sasa kwa mfano, ngoja nitoe mfano leo hii. Usio tunaelewa. Leo hii atokee labda kuna binti mmoja mcha Mungu mzuri. Unajua ukishakuwa mcha Mungu pia unakuwa na mzuri. Sura vinaenda pamoja. Mzuri mcha Mungu anaenda kwenye familia anakuta mwanaume hohehahe asienda hata kanisani. Haendi kanisani. Mungu wake ni mpira. Mungu wake ni sijui ni leo ni siku za Jumapili ndio mipira hii. Mungu wake ni pombe, Mungu wake ni michepuko, Mungu wake ni misafari sio kuwa na kichwa na miguu ili kusudi tu awe huru akafanya anachokifanya. Na hiyo familia itasimamaje kwa? Wakati mwingine mimi nawahurumia, wakati mwingine mimi nawaelewa akina mama wanaoamua kutafuta maisha yao wakasimama peke yake. Kwa sababu hana kichwa cha kumuongoza. Wanaeleweka? Wapo. Wanaeleweka. Anajikuta kwamba hana mtu wa kusimama akawa kile kichwa. Wote ni mashahidi tunapopeleka injili. Ukishakuta kuna mwanaume unajua kwamba bila shaka ita. Yaani kwa hivi karibuni tumepata mwanaume yupo aliyekiri jina la Yesu Kristo. Nafikiri kwa mara ya mwisho mtumishi tulimpata ile familia kule nyuma kule. Ule msakuzi. Ndio mara ya mwisho hapa katikati humpata. Ni hatari. Ni shida. Hebu jiulize labda una binti umemlea ni mcha Mungu na nini alafu anakutana na viduku hivi vya mtaani. Hapo utakuwa ni kama ameenda kwenye mambo mwitu. Atakuwa ameenda kwenye mambo mwitu. Kulaluliwa. Unaweza kusema sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumemwacha Mungu, tumemwasi Mungu. Biblia inasema tazama kila kiumba kakiangalia akaona ni chema. Akaona ni chema. Mungu akaumba vijana wazuri wacha Mungu. Lakini wakaamua wakaondoka kwake. Kanisa. Leo hii leo makanisa yamefitinika ndani yao. Unakuta ndani ya kanisa moja hawana umoja katika wanachokiamini. Unaweza kukuta mchungaji kiongozi anaamini kwamba labda wokovu ni kwa jinsi ya matendo. Mimi natoa mfano wa kanisa bado nalijua leo sitataja kwa jina. Msaidizi wake anakwambia ni kwa jinsi ya imani wala si kwa matendo. Yuko sahihi. Mama mchungaji anakwambia tuko tu duniani, hana mipango ya kwenda mbinguni.
Yeye ni baraka tu za hapa duniani. Waimbaji lengo lao ni kufurahisha na kuonyesha vipawa vyao. Kanisa halina inakuwa ni kama kijiwe fulani. Hakina imani moja. Haliwezi hata siku moja likafanya kazi ya Kristo kwa sababu limefitinika ndani yao. Hamwezi mkawa mnaamini vitu tofauti. By the way, Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tukisha kupishana katika imani tunakuwa hatumpendezi Mungu. Nani ananielewa? Ndio hiyo. Huko ndo kufitinika huko. Mfano anasema katika mstari ule wa 28, tusome ule mstari mmoja tu, anasema lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Na kuanzia mstari wa 27 nirudi nyuma kidogo, anasema na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu hutoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio wanaowahukumu. Anachosema naomba tusikie mstari tuelewe. Wakati mwingine ni vizuri kuelewa anachokisema, maana itakuja baadaye. Maana tu alikuwa anamaanisha hivi. Sema nyie mnanishutumu kwamba ninatoa pepo kwa kutumia nguvu za Beelzebuli, shetani. Sasa watoto wenu, hawa wahubiri wenu, sio watoto kwa maana kwamba labda waliowazaa, ninyi wenye hiyo jamii yenu huu hiki kizazi chenu ninyi. Si mnatoa pepo na inajulikana mnatoa kwa kutumia Beelzebuli. Mnamtumia leo hii watu wanatoa pepo hawatoi pepo. Kulingana na Yesu anakuambia wanatoa kwa nguvu za Beelzebuli sasa. Leo hii ukisema kwamba anasema twende katika Timotheo wa kwanza pale. Mlango wa 4 anasema hivi. Tukimbie kidogo pale kwa sababu haikuwa humo lakini naona hii hoja lazima ithibitishwe. Timotheo wa kwanza 4 anasema mstari wa kwanza anasema hivi. Timotheo wa kwanza 4:1 anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba katika nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kulingana na neno la Yesu Kristo, siku za mwisho, siku za baadaye baada ya Yesu Kristo kuondoka, watu watakuwa wanahubiri, wanafundishwa na mashetani kanisani. Leo hii makanisa yanaabudu pesa. Yesu anasema hamuwezi kutumikia mabwana wawili, hamwezi mkanitumikia mimi mkatumikia na mali. Sasa hawa kama wanaabudu pesa, hawezi kumwabudu Kristo, na usipokuwa unamwabudu Kristo, upande wa pili ni kwa shetani. Ndicho anachosema. Naomba niende haraka ili kusudi niweze anasema hao ndio wanaowahukumu. Yaani nyewe mnaposema kwamba mimi natoa pepo, ninatoa pepo kwa Beelzebuli. Anasema wana wenu ndio wanatoa pepo kwa Beelzebuli. Sasa hao ndio watawahukumu. Manake wao kwa sababu wanajijua kwamba sisi tunatumia pepo, itabidi wawahukumu hawa waseme kwamba nyinyi mnakosea, sisi ndio tunaotumia pepo kutoa mapepo. Leo hii makanisani kumejaa utoaji wa mapepo. Twende kwenye Yohana 7, maana ukishagusa hilo eneo lazima ulikandamize kweli kweli. Mstari wa 22 na 7 22 anasema hivi. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo? Hii habari inapatikana wapi? Siku ya makanisa yao. Yesu anawaambia mnatoa pepo kwa kutumia pepo. Na hawa watu wanataka kwenda mbinguni kumwambia Mungu kwamba, kumwambia Kristo, anasema tulikuwa tunatoa pepo, anasema sikuwajua kamwe. Na kuhakikishia ukienda kwenye kanisa ambalo kazi yao ni kutoa mapepo, yani ni habari za mapepo kila wiki, kila wakati, karibu kila muda, au hata mara moja tu peke yake, ujue unaenda katika kanisa ambalo Yesu Kristo atawaambia sikuwajua ninyi. Ndicho alichosema. Hakuna mbadala wa maneno. Haya maneno yameandikwa wazi wazi kwa wino mweusi ndani ya karatasi nyeupe. Hakuna maficho, liko wazi. Liko wazi. Kwa hiyo lazima tuweze kujua, tusiende kwa lengo la kutafuta. Leo hii watu wanakuambia watu wanaenda makanisani kwenda kupata miujiza. Yesu anakataza. Haya, naomba niambiwe kwamba nimenena sio sawa sawa. Haya maneno ya kweli. Haya maneno ya kweli. Inawezekana, ngoja niwaambie, inawezekana hayavutii sana. Lakini nakuhakikishia ukitulia muda mrefu kasikiliza vya kutosha, utagundua ndiyo maneno yanayovutia. Kwa sababu ni kweli.
Ni kweli. Ukiwa unaumwa, joto limepanda na mwili unachemka hali mbaya, utachoma kisindano kwa kweli kinauma, lakini baadaye unaanza kusikia jasho linatoka na mwili unaanza kuachia kidogo, unaanza kupendezwa na ile dawa uliyopata. Ndiyo sio? Ndiyo neno la Yesu Kristo. Kuliko kwenda hapo ukadanganywa danganywa wanaotaka si kudanganyika na kuendesha sijui vitu gani. Ni kujidanganya jamani. Jamani tufike sehemu fulani tuogope kupingana na kweli ya Mungu. Kweli kabisa uiogope yani ukiona maneno yako kwenye Biblia na yamenyooka, uyakubali hivyo hivyo hata kama hayakupendezi. Ndio utakuwa salama. Ndio tutakuwa salama. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia mgawanyiko ndani ya kanisa, ndani ya familia, Anakuja na kanuni nyingine muhimu kabla hatujaenda kwenye ile kichwa cha somo. Bado hatujafika pale kwenye kichwa cha somo. Anakuja na kanuni muhimu, tusome mstari ule wa 29, anasema hivi, mstari wa 29. Hii kanuni muhimu sana. Anasema awezaje mtu kuingia katika ndani ya, naomba hapa tufungue macho tusikie zaidi. Ni kanuni muhimu ya maisha sana. Muhimu kabisa. Anasema hivi: ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Huo mstari mmoja tu tutulia. Kanuni ya Yesu Kristo. Anasema ili kusudi jambazi lije, mharibifu aje aweze kufanikisha, lazima afanye bidii amfunge yule ambaye anaweza kaleta shida, mwenye nguvu. Akisha mkamilisha, kambana, basi ataingia na kuharibu. Na kuhakikishia ndicho shetani alichokifanya. Leo hii shetani kuweza kuziteka familia, ameenda akamkamata mwanaume akamfunga, akampiga kabali. Baada ya kumweka kwa pani na kumweka chini ya ulinzi, akaanza kufundisha watoto ushoga, umalaya, kila uchafu. Leo hii katika kundi lisilokuwa na nguvu za kiroho ambazo ndo alikuwa ndo mwenye nguvu, ndo kwenye nyumba ya Ibrahimu aliyekuwa na nguvu alikuwa Ibrahimu. Kwenye nyumba ya Daudi aliyekuwa na nguvu alikuwa Daudi. Aliyekuwa anaongoza wana wa Israeli safari ya miaka 40 jangwani alikuwa Musa. Sasa hawa akina Ibrahimu akina Musa, watu wenye nguvu za kiroho, leo ndio walikuwa wanaume, sasa ndio wako chini. Mungu shetani amewapa mipira na pombe na uasherati na uchafu. Makanisani wenye nguvu sasa hivi wamekuja wasaidizi wao ambao ndio akina mama. Nani anasema kwamba nimekosea kutoa mifano? Kweli. Kanuni ndicho shetani anachokifanya, anatumia kanuni ya Yesu. Anaingia na mtafuta mwenye nguvu, akishamfanikisha anahamia kwa watoto. Anahamia kwa mke wake. Anahamia kwenye jamii. Leo hii kwenye makanisa vile vile wale nenda kaangalia mipetepete yao wale wanaohubiri. Wanaenda wanajiungamanisha na mashetani. Wale watu wa chini hawana ubaya kabisa. Ni wacha Mungu tu wazuri wanafata. Wengine wanatoka hapo wanaweza kaenda Roma kwenda kabisa kuhiji. Ni anamtafuta Mungu lakini huku juu ameshamaliza kabisa, amesha wafunga wale makardinali, sijui mapapa manini, akaweka pembeni na michungaji mikubwa na nini, maaskofu. Akavifunga kwenye siasa, akavifunga kwenye ushetani na nini. Hawa kondoo wanabaki wasiokuwa na mchungaji. Kondoo wasiokuwa na mchungaji wanararuliwa kirahisi. Ndio sio? Ndivyo ilivyo. Ndicho anachokifanya. Leo hii shetani akitafuta kutula hapa, ataanza nitafute mimi. Ataanza nitafute mimi aniangushe mimi. Ndio sababu napambana kila kukicha. Simpi nafasi. Na vile vile sio vibaya tukiombeana. Kwa hiyo kanuni ya Mungu ambayo shetani naye anaitumia, yani aliyetengeneza ni Mungu lakini anayetumia mojawapo ni shetani, ni kuwafunga wenye nguvu. Leo hii nenda katika familia, tafuta ni asilimia ngapi ya watoto ambao analelewa katikati ya baba na mama. Wakute. Ukiuliza watoto waliojilea, anakuambia sikuwahi kumuona baba. Sasa hivi nadhani wanakaribia kwenye asilimia 70.
Hakuwahi kuona kichwa. Biblia inasema utukufu wa watoto ni baba zao. Biblia inasema lazima akose ule utukufu. Lakini nilishawahi kuambia baba yetu wote, ukiona huna baba wa duniani, una baba mwenye nguvu zaidi huko mbinguni. Sasa ni wangapi wenye kukumbuka kwamba watamkimbilia baba wa mbinguni sasa? Nao hawapo. Ni mpaka uhubiriwe hii habari uijue. Kwa sababu Biblia inasema katika Zaburi ya 27 anasema baba yangu na mama yangu wote wameniacha lakini Bwana hataniacha kamwe. Zaburi ya 27 mstari wa 10. Ukiona mama amekukimbia, humjui, hujui joto lake, hujui harufu yake, kuna baba mbinguni ambaye anachukua nafasi ya baba na mama. Anakutunza. Unaweza kusema sasa mbona haya maneno labda hayatii nguvu sana. Haya maneno yanatia moyo. Yanatia moyo na yanatoka katika kweli ya Mungu. Siko hapa kujaribu kukuambia maneno mazuri. Kuna watu wanajiita wale watu wenye wahubiri wa fikra chanya, motivation speakers. Anakuambia sijui ukipata shilingi 150,000 utaanza na kilimo cha matikiti, baada ya miaka 10 unamiliki kampuni mpaka China. Za uongo uongo tu. Wanaitwa motivation speakers. Kilimo cha matikiti wanakupigia mahesabu, matikiti yote yananunuliwa, hakuna linalooza, mvua hazikosi, hakuna wadudu wanaokuja, wateja wanapatikana, huumwi, huna nini, kitu chote benki wanakupokea, pesa zako ziko salama, kila kitu, unakuta mamilioni inaanza. Mwaka wa kwanza unapata milioni 2, mwaka wa pili unapata milioni 10, mwaka wa tatu unaanza kwenda kimataifa. Ni uongo. Motivation speaker vile vile. Lakini maneno ya Mungu kweli. By the way, hii nisije nikapitiliza bado nije kwenye ile hoja. Hii hoja ya kumfunga mwenye nguvu nimeitoa kama maana ya pili. Maana ya pili kwa maana kwamba kwenye kama familia, kwenye kanisa, unaenda utamfunga mchungaji, utamfunga baba mwenye nyumba, utamuondoa, utaruhusu leo hii Biblia ilikuwa inasema zamani ilikuwa inajulikana, anasema wanapoungamanishwa wawili mwanadamu asiwatenganishe, lakini siku hizi inatosha tu kwenda serikalini ukamwambia nataka kuondoka leo, wanakuambia taja saa ngapi, ukiwaambia saa 3 wanakuambia saa 3 ondoka, ndio imeishia hapo. Shetani ameruhusu hiyo. Kitu ambacho hakikuwepo. Siku hizi kitu kinaitwa taraka kimerahisishwa, ni kitu ambacho huhitaji hata kwenda mahakamani. Kinatolewa tu, yani rahisi sana. Nje nje. Ndio shetani anatumia kumfunga mwenye nguvu. Sasa maana ya kwanza, naomba hii nisitumie nguvu nyingi, lakini naomba hii uikumbuke. Uikumbuke tu kichwani, moyoni, bila maandiko mengi. Habari ilikuwa ni kwamba kulikuwa kuna pepo yuko ndani ya mtu. Na Biblia inasema tunapomwamini Yesu, anasema Yesu akasema kwamba ili kusudi uweze kumteka pepo ndani ya yule mtu, lazima ile nguvu iliyomo mle uifunge, alafu uweze kuingia, ndipo utaliondoa lile pepo. Na shetani vile vile kusudi aweze kuiteka nyumba lazima aondoe mwenye nguvu na nini aweze kuharibu. Kanuni inayokuja hapa, mtu anapookolewa, naomba hiyo hoja tuikumbuke vizuri. Ni hoja tu ya msingi sana. Mtu anapokuwa amelikiri jina la Yesu Kristo, Biblia inasema anapata muhuri wa Roho Mtakatifu, anakuja anakaa kwake. Anakuja anakaa ndani yake. Anasema ni muhuri wa kudumu usioondoka, usioisha. Sasa kanuni ni kwamba kama Roho Mtakatifu ni Mungu anakaa ndani yako, anasema je, hamjui ninyi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu na haondoki, ni muhuri usio, anasema hata ukombozi wetu tutakapotimia, tutakapovuliwa miili inayoharibika, yani haondoki. Hilo somo baadaye nimeona niliandae, nimeshaliandaa, ni lipo tayari kabisa. Sio wiki ijayo lakini ni hivi karibuni. Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu aliyemwamini Yesu Kristo bila kuondoka kabisa. Haijalishi unatenda dhambi ufanye nini, anabaki mle mle.
Nguvu zake zitapungua kwa maana kwamba hatajidhihirisha, lakini muhuri ule haufutiki. Tushaona kwamba inaitwa muhuri Efeso 4:30, Efeso 1:13, Wakorintho wa pili 1:22, sehemu nyingi anasema ni muhuri arabuni ya roho isiondoka. Sasa neno linakuja kwamba pepo litaingiaje kwa mtu aliyekwisha amini ambaye Roho Mtakatifu? Ina maana pepo lina nguvu kuliko Roho Mtakatifu wa Mungu, na kuhakikisha haiwezekani. Watu unaosikia leo wako makanisani wanatolewa mapepo, wanafanya nini? Ni mawili: ama hawakuwahi kuokoka, hawakuwahi kumpokea Roho Mtakatifu, lakini wanakwambia wako kwenye makanisa ya wokovu, lakini wanaendelea kupigwa pigwa na mapepo, au la wako wanacheza mchezo feki, wanadanganya. Haiwezekani kulingana na maandiko, haiwezekani mtu aliyewahi kulikiri jina la Yesu Kristo akapata muhuri wa Roho Mtakatifu, likaja pepo likaingia mle ndani, kwa sababu tayari aliyemo ndani yake ni mkuu kuliko aliyemo katika dunia. Biblia inasema. Hiyo ni maana halisi ya wokovu. Na ndio sababu sasa utakuwa kama mapepo yanakuja yanakaa ndani yako, utakuwa umeokoka nini? Kwa sababu mapepo kazi yake ni kupeleka watu kwenye uangamivu, kwenye jehanamu za moto. Unaweza kusema sasa mbona nikiokoka nimepatwa na umaskini nimefanya nini? Hapana, wakati mwingine majaribu ya Mungu. Majaribu ya Mungu hivyo ni vitu vya mwilini, lakini mapepo hayatatawala ndani yenu. Hayawezi yakatawala. Ukiona mtu aliyeokoka anaanguka hapa katikati yetu wao kuna watu wanaanguka na mapepo hapa. Hapana, hawawezi kwa sababu Roho Mtakatifu anaweka ndani yao, hawezi karuhusu pepo lije likatawale ndani yake. Sawa, linaweza likaja likakushambulia, ni kama mbwa anakuja na kubweka. Linakutisha, unaweza kulala usiku na otaota mpaka asubuhi. Lakini hata kaa ndani yako haipo. Kwa sababu je, pepo linaweza likaja likamfunga mwenye nguvu ambaye ni Roho Mtakatifu ndani yako, likamweka pembeni alafu likakushughulikia? Impossible. Haiwezekani. Ilikuwa ni maana mojawapo ya hapo. Sasa kwa ajili ya muda inabidi twende katika tusome mstari wa 30. Kuna mistari ambayo imejitenga kidogo, tusome pale. Mstari wa 30 anasema hivi. Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiye kusanya pamoja nami hutapanya. Huu mstari ni muhimu sana, tukumbuke kidogo nao. Hiyo hoja tu. Unajua sio rahisi kukumbuka Mathayo 12:30, lakini unaweza kukumbuka. Biblia inasema mtu asiyekuwa pamoja na Kristo anakuwa yuko kinyume na Kristo. Mtu ambaye hakusanyi na Kristo anatapanya. Maana yake ya haraka haraka ni nini? Unajua kukusanya na Kristo ni kufanya nini? Ni kuleta watu katika ufalme wa mbinguni. Ni kuhubiri injili watu wakaja kwa Kristo. Hapo ndo unawakusanya kutoka katika pande za dunia na kuwaleta kwa Kristo, kwa mchungaji mwema. Biblia inasema mtu asiyefanya hiyo kazi, asiyekuwa anakusanya pamoja na Kristo, Biblia inasema huyo mtu anakuwa anatapanya. Yaani maana yake anakuwa anafanya kazi ya anakuwa mpinzani. Ndio maana ya maneno. Na anasema mtu asiye kuwa pamoja nami yuko kinyume changu. Kwa lugha nyingine, Wakristo walio wengi, sisi watu binadamu, mara nyingi hatufanyi sambamba na Kristo. Kweli kabisa. Mara nyingi tunakuwa tunaenenda katika mifumo tu ya kidunia dunia ambayo imepingana na ya Kristo. Sasa Kristo anatukumbusha, anasema ukiona watu waliokuwa wanafanya pamoja na Kristo na kina Petro wale. Mienendo ya kina Petro, kina Yohana, kina Yakobo, Lakini maisha ya Mkristo, hivi Mkristo anayeamka asubuhi Jumatatu mpaka Jumamosi, yeye ameongozana kwenye njia zake, kwenye mashamba yake, kwenye mipango yake, kwenye kazi zake, kwenye anasa zake, kwenye nini. Huyo mtu anasema yuko pamoja na Kristo kwa vile tu ameitwa Mkristo? Hapana. Anasema sasa mtu wa namna hiyo, kwa sababu hayuko, haambatani na mimi, hapiti njia moja anayopita, Biblia inasema huyo anakuwa yuko kinyume na Kristo. Ndio maana ya hilo neno. Ndio maana yake. Unasema sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba hebu jaribu kidogo kwenye maisha yako. Hapo ulipo kidogo tu. Usianze kikubwa. Kwa mfano mtu kama anataka kujifunza kukimbia mbio, huwezi kutoka hapo kusema mimi sasa nilikuwa sijakimbia muda leo nitaanza nikimbie mpaka Kibaha.
Kutoka Dar es Salaam hapana hutafika. Anza jaribu kukimbia meta 500 tu nusu kilomita. Siku nyingine unaweza kufika kilomita 1. Siku nyingine unafika baadaye utafika. Anza kidogo kidogo unasema kwamba ninataka nianze kufanya na Kristo. Nitafanya katika eneo gani? Lipi? Kwa mfano tunajua kila siku ya Sabato wakati huo Kristo alikuwa anafanya kazi bado kuna hekalu ndio alikuwa anafanya kazi, alikuwa hajajenga kanisa. Kristo alikuwa na desturi ya kutokukosa. Luka 8 kama ilivyo kwa Luka 4:18 anasema kama ilivyo kwa desturi yake. Fanya kama Kristo alikuwa na tabia ya kutokukosa kanisani na wewe usikose kanisani. Umeanza polepole kuungana na Kristo, hauko kinyume naye. Yani yuko mbele na wewe umeongoza nyuma yake. Jamani tujifunze kuwa wafuasi wa Kristo. Kristo akitangulia na wewe ufate. Dunia ya leo ya Wakristo haiendi anakoenda Kristo. Nakuhakikishia. Haiendi anakoenda Kristo. Sasa maana ya huu mstari ni kwamba kuna sehemu mbili. Kuna mtu anaweza kusema labda sifanyi sana Kristo lakini pia sifanyi kinyume naye. Biblia inasema hapana. Tusipokuwa tunafanya pamoja naye, moja kwa moja tunakuwa tunafanya kinyume naye. Tunakuwa tumesimama. Leo hii Wakristo wamesimama na shetani. Mkristo leo anavaa mavazi, anaenda kanisani, anakuambia anaenda kwa Kristo, lakini anaenda kutia tamaa na kuamsha tamaa za watu kwa macho. Anafanya kazi ya shetani pale kanisani. Kwani tuseme ukweli. Ndio. Anafanya kazi ya shetani. Kwa hiyo hakuna katikati. Ni ama uko kwa shetani kwa Kristo ama uko upande wa pili wa shetani. Ndio maana hii mstari. Of course kwenye Marko sehemu nyingine anasema asiyetupinga yu kinyume na sisi. Hilo lilikuwa ni kundi jingine la watu ambao na alikuwa analiongelea katika habari za kanisa. Kwa mfano kama asiyetupinga yu upande wetu kimsingi. Asiyetupinga yu upande wetu. Ni sana mtu ambaye kuna watu labda ukampelekea injili ukakuta ilikuwa imetokana na kina Yohana walikuwa wanamwambia sema kwamba kuna watu ambao hawaambatani na sisi lakini wanatumia jina lako Kristo. Je, tuwaondoe? Anasema hapana, asiyetupinga yuko upande wetu. Kwa maana kwamba alikuwa anaongelea katika kwamba sio lazima mtu anayekusanyika na wewe kwenye kanisa moja kwamba ndo mnamtumia Yesu, mnamtumikia Kristo. Anaweza kama yuko kwenye kanisa jingine anamtumikia Kristo vizuri tu, lakini ukajikuta labda hamuelewani kwenye injili. Yesu alisema nimekuja kuleta utengano wawili katikati ya dhidi ya watatu katika familia. Je, si zaidi sana katika makanisa? Sio kila mtu ambaye anapingana na sisi anaweza kusema kwamba ni mbaya wa Mungu. Hapana, ndio maana hiyo mistari. Kwa lugha nyingine, ambaye ni mbaya wa Mungu ni yule anayepingana na neno la Mungu. Si aliyepingana na kanisa. Sasa kanisa nalo lina mapungufu yake. Kwa hiyo nalo tulione, lakini hoja kubwa ni kwamba mtu asipokuwa yuko upande wa Kristo anakuwa yuko anapinga. Anampinga Kristo. Tena katika hoja ya pili ambayo tulisema itabeba ukubwa, itabeba ujumbe mkuu wa somo la leo. Turudi pale katika Matayo 12. Hoja ya pili inasema kuanzia mstari wa 31 mpaka 32 inasema kichwa kidogo kinasema dhambi zisizo na msamaha. Kulingana na neno la Mungu kuna dhambi hazisamehewi. Unaweza ukaacha kulisema hilo nalo. Na kwani tukiacha kulisema na kusema kwamba halitokei? Ni kujidanganya. Kuanzia mstari wa 31 anasema kuna dhambi ambazo hazina msamaha, tutaiona moja hapa, tutasoma na nyingine afu tutakuwa tunamaliza somo. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kukufuru watakao watasamehewa wanadamu. Mungu anasema mimi ninasamehe kila kitu kabisa. Msiwe na yani wakati mwingine unajua kuna wakati tunamchafua Mungu mpaka tunafikiri kwamba hatusameheki. Hilo nao ni tabia ya kishetani. Shetani hataki kuomba Mungu msamaha, anafikiri kwamba mpaka yani anajihukumu mwenyewe. Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna nini? Tuna amani na Bwana.
Wakati lazima mioyo tuhukumu kidogo kidogo, lakini isitukatishe. Ni kama mtoto labda amekwenda amefanya kosa nyumbani. Badala ya kuja nyumbani kuomba msamaha akasamehewa akarudi nyumbani, akaunganisha akapotea moja kwa moja, akaondoka moja kwa moja. Huyo mtoto ni mzuri kwa vile tu ameogopa kuja kuomba msamaha. Huyo ni mbaya. Mwana mpotevu ndo aliona makosa yake ni makubwa, akabidi ageuke aende kwa baba yake. Mungu anataka tugeuke kila siku turudi kwa baba. Sasa kwa hiyo hakuna, Biblia anasema kila dhambi itasamehewa. Kila kufuru itasamehewa, lakini angalia akaweka mipaka. Hajasema kwamba kila kitu kabisa bila, hapana, kuna vitu amevitenga akavikataa kwamba hivyo havisameheki. Ni na nakwambia sio Wakristo wengi wanaofanya haya makosa. Nitakuhakikishia. Mkristo wa kawaida hafanyi hizi dhambi. Nakuhakikishia. Anasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia. Kwa hiyo haikuhusu wewe ulioko hapa, lakini ielewe ikusudi ikusaidie kupeleka kwa wahubiri wengine wasije wakafika huko. Anasema hivi. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi atakayo kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kukufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Na mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Hapo kuna msamaha hapo. Sasa nitafafanua kidogo. Nina mambo mengi ya kusema kwa sababu hili ni somo. By the way, niliwahi kufundisha hili somo kipindi fulani, lakini ukikutana nalo huwezi ukaliacha kulirudia tena au kuliona kwa muktadha tofauti. Lakini kitu kikubwa tunachokiona hapa ni nini? Cha kwanza ni rahisi kujifunza kitu kimoja kwamba Roho Mtakatifu ni mkubwa kama Mungu Baba vile vile. Sasa kama Yesu, kuna watu wanadhani kwamba Mungu Baba yuko juu, Yesu yuko chini yake, alafu na Roho Mtakatifu ni kama nyongeza tu, yani ni wa mwisho mwisho. Sasa tunaona huyu watu wanaodhani ndio wa mwisho mwisho, ukitoa warokole ambao wanadhani ndio Mungu pekee, wanamgawa Mungu katika vipande. By the way, tushasema kuna makanisa yameshaamua kumgawa Mungu katika vipande. Kuna watu wanakuambia sisi ni watu wa Jehova. Jehovah's Witness. Hatuna habari za Yesu wala za Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine wanakuambia sisi ni Church of Christ. Hakuna cha Baba, hakuna cha Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine wanakuambia sisi ni wa Pentecost, Roho Mtakatifu. Hawajui habari za Yesu na neno lake hawataki kulisikia. Wanakuambia tunalisikia lakini kimsingi hawalisikii. Kwa maneno wanasema. Lakini neno ujumbe tunaopata hapa moja kwa moja tunaona kwamba Roho Mtakatifu ana uzito sawa sawa na Mungu Baba na Mwana, kwa sababu kama yeye ndo ambaye ukimgusa hupati msamaha, maana yake ni mkubwa sana huyo. Ndo maana mojawapo ya kusema. Lakini hoja inayokuja ya msingi, hiyo ilikuwa nayo ni ya msingi, lakini ya kwanza kabisa inatuonyesha kwamba kuna dhambi sio samehe. Na kuna watu unasikia wanamuita Yesu Kristo wanakuambia ni mwana haramu. Yule ni mwana haramu. Mwana haramu asiye na baba, mtoto asiye na baba na nini. Biblia inasema hao watu nao wanasameheka, si wanamsema habari za Yesu. Kosa wamguse Roho Mtakatifu. Sasa unaweza kusema mtu katika kitabu cha Marko atafafanua kidogo maana ya leo hii. Akitokea, ngoja niwaambie, akitokea mtu akasema kwamba mimi hapa naye hubiri, ninahubiri kwa nguvu za giza. Huyo mtu hana dhambi moja kwa moja. Hata kama ana dhambi, situmii nguvu za giza, lakini huyo atasamehewa. Kwa sababu kanisema mimi mwanadamu. Kuna watu wengine wanakuambia ukimsema mtumishi wa Mungu hutasame. Kuna kila siku watu wananitukana hapa kwenye mitandao na anakuambia wala siwaombei mabaya. Kwa sababu unajua hata nikiomba Mungu hata waadhibu. Anasamehe zaidi kuliko anavyoadhibu. Kuna mtu mmoja waliwahi kumsema amelewa na alikuwa amelewa akapimwa. Baada akasema kufikia mwezi wa tatu watakuwa wamesha kufa wote. Hakuna hata mmoja aliyekufa. Hey, wewe ni Roho Mtakatifu. Watu wakinisema mimi wamemsema Yesu sembuse wewe. Watu wakitoka hapa wakasema kwamba mimi ni mchafu ni nini, wanasamehewa kirahisi. Lakini ngoja uone watakapokosa walisilo ambalo alisameheka. Marko 3 tusome mstari ule wa 29 anasema. Yani ni ufafanuzi wa ule pale tulikotoka Matayo 12 anasema hivi.
Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele, kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Yaani kumtukana Yesu kasema ni mwanaharamu sawa. Anasema ukitubu ukiomba msamaha utasamehewa. Wakati mwingine Mungu anaweza hata kusamehe bila hata kuomba msamaha. Mungu ni mwenye rehema sana. Lakini anasema kile kitendo cha kuchukua Roho Mtakatifu anayefanya kazi juu ya Yesu ukamhusisha na mapepo. Hapo ndipo, yani maana yake Roho Mtakatifu ndio umemwita pepo aliyeko juu ya Yesu, aliyeko amejaa asilimia zote. Anasema hapo ndipo unakuwa usameheki. Maana yake ni nini? Leo hii wale wahubiri wanaoenda hawasemi wanatenda. Wanachukua mapepo, wanaingia kwenye madhabahu ya Mungu. Wanaanza kutumia mapepo kwenye kanisa la Kristo. Baada ya kutumia nguvu za Roho Mtakatifu, hao nao ni kundi lisilosameheka. Ndio maana hiyo. Sio kusema kwamba sijui kuna nani ana mapepo, sijui anatoa mapepo, sijui ni suguye, anatumia mapepo hiyo. Huyo ni mapepo, na hata kama hana mapepo unasamehewa. Mbaya ni pale ulete mapepo uyaingize kwenye kanisa la Roho Mtakatifu wa Mungu, kanisa la Kristo. Hapo unapomleta Kristo na Roho Mtakatifu kaingiza mapepo, hapo husamehewi. Ndio maana yake kabisa. Mstari unafafanua pale. Hiyo ndio dhambi ya kwanza sio samehewa. Kutumia mapepo kwenye nafasi ya Roho Mtakatifu. Yaani juu ya Yesu usiko kumejaa Roho Mtakatifu. Juu ya kanisa kanisa si imejengwa kwa nguvu za Yesu na Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Ukiweka mapepo pale husamehewi. Kwa sababu umeleta kitu kama kile ambacho Mafarisayo walisema kwamba Yesu ana mapepo. Ni kitu hicho hicho. Hiyo ndo dhambi ya kwanza sio samehewa. Ngoja niangalie tena. Mstari wa tusome mstari wa 33. Tutakuja kwenye hoja nyingine kidogo zinazo dhambi zisizosamehewa, lakini tumalize maandiko yaliyo mbele yetu. Mstari wa 33 anasema hivi: ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, na ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu yanena ya ujazao moyo wake. Huko utafika baadaye. Anachotaka kusema ni kwamba anamwambia vitu lazima viendane. Mti uzae matunda yanayofanana. Yaani kama ni mwembe uzae maembe. Ngoja nijaribu kwenye kidogo maneno ya Mungu asio mepesi kuyafafanua, na hasa kama unakimbizana na muda. Lakini naomba nifafanue kidogo tuelewane kidogo. Hapa kidogo. Lengo la kanisa la Yesu Kristo ni nuru, sio? Ni nuru ya dunia. Anasema ninyi ni nuru ya dunia. Matayo 5. Ninyi ni chumvi ya dunia. Ni kuleta ladha duniani, ni kuleta hekima ya Mungu. Leo hii tuchukulie neno ushoga. Ushoga unatajwa katikati zaidi ya mataifa ya Kikristo na watu wa Kikristo au wapagani. Ni Wakristo. Sasa anachotaka kusema ni kwamba matunda, kanisa linatakiwa lizae matunda ya nuru, ya chumvi ya dunia, ya uchamungu na nini. Kanisa la leo linazaa na Ukristo wake unazaa matunda poli, unaweza kusema. Sasa ule mti sio mti hali, ule sio Kristo, utakuwa ni mti fake. Nicho nataka kusema kwamba kama ungekuwa ni mti mzuri, kama ungekuwa ni Ukristo, Ukristo wa leo ni fake kwa sababu unazaa matunda ambayo sio, yani mti lazima uzae matunda yake. Kama una mti ukadhani ni mwembe, ukaja kuvuna ukakuta unapata labda mapassion, utasema ule ni mwembe? Sasa tujiulize, kama matunda ya Ukristo leo sio maembe yale. Matunda ya Ukristo leo ni uchafu.
Ni uchafu kabisa. Ni uchafu wa aina zote kabisa mnazozijua. Wakristo, mataifa ya Kristo, nchi za Kristo ndizo zinaongoza kwa vitu kama taraka. Uzuiaji wa mimba, utoaji wa mimba, vitu vyote uchafu chafu chafu viko katikati ya Wakristo. Sasa huo mti ni mti, huo mti ndio mti wenyewe manake. Kwa sababu alisema kama mti mzuri lazima uzae matunda mazuri. Kwa lugha nyingine Ukristo wa leo kwa sababu ya matunda unaozaa sio mti sahihi, sio ni mti feki. Ndicho kidogo sio rahisi sana kuyafafanua maneno, lakini ngoja tuishie hapo kwa leo kwenye hilo eneo na tuelekee kwenye kipengele kingine. Dhambi ya kwanza ambayo mtu hasamehewe ni pale na nikiri kwa kweli ni watu wanaosimama katika madhabahu, sio Wakristo wa kawaida. Watu wanaosimama katika madhabahu wakishaleta mapepo kwenye kiti cha enzi cha Mungu, kwenye madhabahu ya Mungu, hao watu hawana uwezo wa kusamehewa tena. Kuna wachawi kama akina Simoni wale, walikuwa wanafanya uchawi lakini walikuwa hawako kwenye madhabahu ya Mungu. Walimwamini Filipo na alipokuja Yohana na Petro wakajazwa Roho Mtakatifu wa Mungu vile vile wa kutenda kazi. Walishampata Roho Mtakatifu wa wokovu lakini wakampata hata wa kutenda kazi. Japo alitaka kutumia na pesa. Alisamehewa. Wachawi wanasamehewa, wachawi wanaokoka vizuri. Wasiookoka ni hawa manabii hawa. Anakuja analeta uchafu, uchawi kwenye kiti cha madhabahu cha Yesu Kristo. Huyo anaweza kaokoka. Hata siku moja. Ni dhambi sio samehewa. Na ndio wanakwenda kwenye makanisa makubwa makubwa, unakuta wanaabudu mashetani, ndio yanaongoza madhabahu yao na kuwaletea pesa. Hao hawaokoki hata siku moja. Lakini wachawi wa mtaani makarumanzira, mpe injili ataokoka. Vizuri kabisa. Lieleweke. Kwa sababu tumeona ni pale ambapo pepo wanasema kwamba pepo liko juu ya Yesu. Pepo liko juu ya kanisa. Lakini likiwa huko mtaani nyumbani kwake huko kwenye mapango, likipigwa likaondoka, Mungu anaingia. Si kama tumeelewana kidogo hapo. Iko wazi, sema linahitaji maandiko mengi. Hoja ya pili ambayo ni imetoka nje sio kwenye mistari ya leo. Mtu anapokufa bila wokovu hapati msamaha tena. Biblia inasema, sitaenda huko kwa ajili ya muda. Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania 9:27, anasema na kama tulivyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Mtu anapokufa hapati nafasi nyingine, anasimama moja kwa moja kwenye hukumu. Sasa ikitokea mtu akafa bila kuokolewa, bila kumkiri Yesu Kristo, bila kupata wakili wake ambaye ni Yesu, ambaye anasema nitamkiri mbele za Baba, sema Baba huyu usimhukumu, ni wa kwangu huyu. Huyo mtu anakuwa hana msamaha tena. Kwa sababu anaingia moja kwa moja kwenye hukumu. Kuna makanisa wanakuambia ataenda atasimama sehemu fulani, atasubiri subiri, sisi paneta purgatory, alafu unaweza ukamuombea, mkimuomba sana, kuna kanisa, kuna imani nyingine wanakuambia wakifika. Kuna sehemu nyingine nisikia kwamba ukiwa unazikwa alafu ukaona wachungaji wamefika wako wangapi sijui idadi yao. Kuna nishasikia ujue kwamba wewe ni mtu wa neema unaenda mbinguni. Eti kwenye msiba wako wakihudhuria wachungaji wengi. Hicho kitu kimetoka wapi? Mungu hana upendeleo. By the way, Mungu anawatafuta watu wadogo. Ngoja niwaambieni. Mimi naye wahubiri na nyinyi mnaosikiliza, hakuna ambaye ana haki yoyote kubwa mbele za Mungu. Kuheshimiana kama kuheshimiana, nafasi tupeane nafasi tuheshimiane, mkubwa ajulikane, mdogo ajulikane na aheshimiwe kama mdogo mkubwa, lakini linapokuja kwenye mbele za Mungu, kazi zetu tunazomfanyia Mungu ndizo zinazotuthibitisha na haijalishi ni kazi ipi. Maana vyote sio mwili mzima sio macho. Mwili mzima sio masikio. Hata mguu ule wa chini ambao unakanyaga vumbi unafanya kazi kubwa kuliko wakati mwingine kuliko hata kichwa. Kichwa sikimebebwa juu. Kwa hiyo tulijue hilo nalo. Mtu akifa bila wokovu msamaha umekwisha. Kwa sababu ataupata. Hata mkiomba mkafika, hata mkiomba dunia nzima. Kitu tunaona sehemu nyingine. Tumeona ya kwanza tushaiona, ya pili tumeiona, si ndio? Ya tatu ni kuongeza au kuondoa katika neno la Mungu.
Achana wale watu wanaoleta mapepo kwenye madhabahu ya Mungu. Watu wanaochafua neno la Mungu, ile Biblia. Hem tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 22, tufungie pale. Tufunge bado sijaweza kufunga lakini tunatakiwa tufunge. Anasema hivi. 22:18 anasema hivi. 22:18 anasema hivi. Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza, Biblia ni kitabu kimoja by the way. Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Mojawapo ni kwenda kwenye jehanamu. Anasema na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima. Yaani maana yake huyo aingie katika mti wa ndio kitabu cha uzima amini. Anamfuta. Biblia inasema na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake leo hii vitabu Biblia nyingi zimeongezwa mistari na kuondolewa. Yaani wanatoa wasiotaka wanaingiza walio. Ndio siku kila siku lazima tusome tukiwa tuna King James hapa. Humu kuna vitu vingi vimeondolewa, kuna vitu vimeongezwa. Tulishatoa na mifano. Kwa mfano tulishasema kwenye Zaburi ya 68 mstari wa 11, ukienda kwenye Biblia ya Kiswahili ya zamani kabla ya hii tunayosoma ya SUV, hapakuwa mambo sio wanawake jeshi kubwa halikuwepo. Walipotoka Beijing wakasema ngoja tutafute, wakaingiza kwenye Biblia mwaka 97 97 chapisho 97 likaingiza hicho kitu. Hakikuwepo. Biblia inasema watu wanaofanya hicho kitu hawatasamehewa, wataondolewa katika sehemu yao ya uzima, wa mti wa uzima. Liko wazi. Hoja nyingine tunayopewa, mtu yeyote atakayepokea chapa ya mpinga Kristo, mtu atakayekuwa anaishi katika siku za mwisho, alafu mpinga Kristo akija akapokea ile chapa yake ya namba 666 au taswira yake au sanamu lake. Biblia inasema nilikuwa sina muda wa kwenda huko kwa kweli. Lakini tusome kwenye Ufunuo 14:9 anasema hivi. Ufunuo 14:9 anasema hivi. Ufunuo 14:9 anasema hivi. Anasema hivi. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa, mnasikia chapa hiyo, katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa katika na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo, na moshi wa maumivu yake hupanda juu hata milele na milele. Huyu mtu anaingia jehanamu kwa kupokea chapa ya. Na Biblia inasema mtu yote aliyemwamini Yesu Kristo hawezi akapokea chapa ya mnyama hata siku moja. Kwa hiyo kwa lugha nyingine mtu aliyekwisha muamini Yesu Kristo hawezi akapotea milele kwa sababu hata ingia katika hukumu moja. Hawezi akapokea chapa ya mnyama. Hawezi pia, Biblia inasema hawezi akamleta Roho Mtakatifu katika madhabahu ya Mungu hata siku moja. Huyo mtu tayari anasema hakuna anaweza kumuondoa katika mikono yangu. Biblia iko wazi kabisa. Kwa lugha nyingine tuko salama. Lakini duniani kuna watu bado wako kwenye hatari ya kupotea milele. Mtu yeyote asiye mkiri Yesu Kristo anaweza kapotea kwenye njia yote ile. Anaweza kafa bila akahukumiwa, anaweza akakaa mpaka mwisho akapokea chapa, akapotea. Anaweza saa yote akaingia madhabahuni akapeleka mapepo, vitu kama hivyo vyote, lakini aliyekwisha mkiri Yesu Kristo amefungwa mpaka siku ya mwisho kwenye uzima wa milele. Tulishasema mtu unaojulikana kwa matunda yake, sina muda wa kwenda huko tena. Karibu tumemaliza. Okay, naomba tufunge kwa mstari mmoja ambao naomba jamani tusiwe hii tunafanya mara moja kwa karibu kwa wiki. Tusichoke, ni Jumapili. Tusichoke na maandiko. Okay, ningetamani tuweze kusema mengi zaidi. Tusome mstari wa mwisho anasema hivi, kuanzia mstari wa mwisho kwa leo. Mstari wa 36 na 7 anasema hivi. Basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Jamani.